Furaha iliyoje kwamba timu ya taifa ya Chipu wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 inapata ushindi wake wa kwanza, ingawaje imekuwa ikisuasua mechi za kwanza dhidi ya Hispania na Samoa, lakini hata hivyo kwa sasa angalau wana matumaini angalau watacheza mechi ya kati ya mshindi wa nafasi ya 5 na 6 pale. Kwingineko ni kwamba shirikisho la soka nchini Kenya FKF limetia kandarasi na kaunti ya Machakos ya shilingi milioni 639 pamoja na shirikisho la soka duniani FIFA kufanya ujenzi wa nyuga za kimataifa za michezo na vilevile za kukuza vipaji. Nyuga hizi zitasaidia sana kuimarisha vipaji nchini Kenya pamoja na mataifa ya Afrika Mashariki. Manake hii itakuwa ama huu utakuwa ni mradi wa kwanza kabisa kati ya Kenya ama mataifa ya Afrika Mashariki na shirikisho la soka duniani FIFA.
And we have an agreement now, a 33-year lease, which mandates us as FKF to build a technical center. What does it entail? What does it have? 3 pitches, 2 turf, 1 grass, with amenities around it, office space for training of referees, for training of coaches, for training of our kids, facilities for accommodation that we'll do together jointly with the county, further facilities in future for medical, so that when our players are injured, they can have a place to be treated. And how will this help? Our youth national teams now have a home in Machakos, all of them, boys and girls. Not only that, our schools and our schools championship that we are starting now can come to Machakos and call it home. This facility is about developing our kids under 13, under 16, so that we can have a bright future in football. Machakos has the facility, the one and only facility. None will be built anyway when I am here and maybe when I'm alive in any other place. We're building it here. How long will it take? 18 months to 24 months. The funding is available at FIFA. Around $4.5 million will be available for this project.
We understand that after the 30 years, after the lease, it is also renewable. So we want to tell you in Machakos, you're safe to invest here. The construction is expected to start in 6 months from today and should be completed in 2 years.
Mara nyingi tumezungumza kuhusu